Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wapenzi wa Islam, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndugu zangu katika Adam ambao hamjapata neema, hamjapata bahati, ninayekuletea mada adhimu kabisa, mada ambayo inazungumzia je, nguruwe ama nyama ya nguruwe ni halali kuliwa kama ambavyo twaona mabucha ya nguruwe maeneo mbalimbali, hususani katika jamhuri yetu hii na hata baadhi ya nchi mbalimbali ambazo binafsi nimepata kutembelea, naona mifugo ya nguruwe ikifugwa na wanadamu. Hivi ni halali nyama yake kuliwa? Quran, Taurat, Zabur na Injili vinaizungumziaje nyama hii ya nguruwe kwa mujibu wa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu? Tukienda kwa haraka haraka kabisa kwamba Qur'ani imetuwekea wazi juu ya hii kitu kinachoitwa nyama ya nguruwe ambacho baadhi ya watu wameita kwa jina la white pepper, wengine wakaita kitimoto, ili mradi wengine wakaita sijui mbuzi sijui Katoliki, ili mradi majina yako ya namna mbalimbali yaliyotumika juu ya huyu mnyama ama nyama iitwayo nyama ya nguruwe. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinaizungumziaje nyama ya mnyama huyu? Tukianza na Qur'ani katika sura ya 6, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 aya ya 145, maneno matukufu aliyofunuliwa mtukufu tume wa mwisho katika zama zetu hizi za mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani sura ya 6 aya ya 145, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume maneno kama haya. Nitayanukuu. Hii ni Qur'ani ambayo imefasiriwa na aliyekuwa kadhi wa Kenya marhumu Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Anasema kama ifuatavyo: Sema ewe Muhammad, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahai, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga. Kila mmoja anajua mzoga. Mzoga ni mnyama awe ni wa halali au wa haramu aliyekufa peke yake, ama amekufa kwa kuuawa na mnyama mwingine, basi iwe ni mnyama wa halali, nyama yake ni haramu kuliwa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga ni haramu, iwe ni damu ni haramu, kama tunavyosikia baadhi ya watu wanaita kisusio. Yani damu ile anachinjwa mnyama alafu inatengwa ile damu inapochuruzika, Alafu wanaenda kuichemsha ile damu, alafu watu wanakula na wanaipa sifa eti ni kisusio. Damu hiyo ama ulaji wa hiyo damu iliyochemshwa baada ya mnyama kuchinjwa inakuwa ni haramu. Damu ya namna yoyote ile inakuwa ni haramu kuliwa. Damu inayomwagika au nyama ya nguruwe. Kwa hiyo Qur'ani ishatubainisha kwamba damu ni haramu, mzoga ni haramu na nguruwe ni haramu. Hii ni Qur'ani sura ya 10, sura ya 6 aya ya 145. Mwenyezi Mungu anaendelea vile vile kutuhabarisha juu ya nyama inayoitwa nguruwe ambayo leo wengine wanaita white pepper ama kitimoto, na watu wanaishabikia sana, sana hii nyama, na kwetu huku imeenea, ina mabucha kila maeneo, na hususani ambako mimi nilikozaliwa Mbeya, ndo kabisa kabisa ni nyama ambayo inapewa heshima kubwa sana, lakini kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Torati na hata kwa mujibu wa Injili, Mwenyezi Mungu ameharamisha nyama hii, ndugu zangu Waislamu. Ameharamisha nyama hii, ndugu zangu wanadamu wenzangu mliotokana na baba mmoja Adam na mama mmoja Hawa. Nyama ya nguruwe ni haramu kwa namna yoyote ile. Qur'ani inaendelea tena kutubainisha juu ya uharamu wa mnyama huyu katika sura ya 5 inaitwa Suratul Maida aya ya 3. Sura ya 5 Suratul Maida aya ya 3, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema mmeharamishiwa nyamafu. Nyamafu ni yule yule mnyama ambaye tumeita mzoga, na damu. Mungu anarudia tena, na damu na nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu tena anapigilia msumari juu ya nyama inaitwa nyama ya nguruwe. Ni haramu, ni haramu kuliwa. Na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mnyama yoyote anayechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani amechinjwa si kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, mnyama huyo anakuwa ni haramu, kwa sababu mnyama yoyote unapotaka kumchinja, iwe ni kuku, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, nyama yoyote iliyo ya halali, unapotaka kumchinja kwa lengo ili aliwe, basi sharti utamke jina la Mwenyezi Mungu kwa kusema Bismillahi Rahman Rahim Allahu Akbar. Na unapomchinja sharti kile kisu unachotaka kumtolea roho yule mnyama kiwe ni kikali, sio unachinja huku unasugutua. Unaona bwana, sio unachinja unasugutua, inakuwa haitakikani. Kwa hiyo Qur'ani imerudia tena kutamka juu ya uharamu wa nyama inayoitwa nyama ya nguruwe, ni haramu. Lakini kwa kwenda haraka haraka, kwa sababu tuna vipindi vingi ambavyo tunataka leo kuvihabarisha, tunakwenda Qur'ani sura ya 87 aya ya 18, sura ya 87 aya ya 18. Lengo na makusudio tuweze kubaini hivi ni Qur'ani tu iliyoharamisha nyama ya nguruwe. Maana kuna baadhi ya watu wanasema nyinyi Waislamu mnaharamisha tu nyama ya nguruwe, mbona kwenye vitabu vyetu vilivyotangulia, yani kwa maana ya Biblia, mbona hatuoni hayo maandiko? Ndio tunataka tuwabainishie ndugu zetu, kwa sababu binafsi mimi nimezaliwa katika familia ya Ukristo, ninao ndugu zangu ambao ni Wakristo, tena ni wapenzi wakubwa wa nyama inayoitwa nyama ya nguruwe. Kwa hiyo hapa nafikisha ujumbe kama ambavyo tumeitangulia kusoma aya ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ya ayuhan nabii, kamwita kwa cheo chake, inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira, kwamba wewe Muhammad tumekutuma wewe uwe ni mwenye kubashiria, lakini vile vile uwe ni mwenye kuonya.
Wanadhira wadaiyan ila Allah, na ufanye kazi ya kutangaza dini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nipo hapa katika kumwakilisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya kueleza yale ambalo Mwenyezi Mungu alimwambia mtume, nasi tuna wajibu wa kufanya hivyo, kwa sababu siku ya Kiyama tutaulizwa. Yapo maswali kusoma katika sura ya 7 aya 6 kama sosei. Wataulizwa manabii kwamba walifikisha ujumbe wa Mungu, lakini na wafuasi wa manabii na wao wataulizwa, je, nyinyi mlipoitambua haki mliwafikishia wenzenu? Na ndio maana niko hapa katika kuwafikishia ndugu zangu, kwa maana ndugu zangu niliozaliwa nao ambao nimewacha katika mila na desturi isiyokuwa ya Kiislamu, ili na wao waweze kufahamu. Lakini kadhalika nipo katika kuwafikishia wanadamu, maana mimi ni mwanadamu, kwa hiyo ni ndugu zangu waliozaliwa na Adam na Hawa, ili waweze kubaini ukweli kwamba haya wao kabla walikuwa hawayajui, na ndio maana walikuwa wakiyafanya. Na Mwenyezi Mungu anasema wama kuna muadhibina hata nabatha rasulullah. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu watu mpaka awafikishie ujumbe. Kwa hiyo maadamu ujumbe huu mnawafikishia nyinyi na mnaupokea na mnausikia na nakupa na marejeo ya aya ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia, utakapoendelea kula nyama ya nguruwe, mimi nimejivua na Mungu ni shahidi kwamba nimefikisha, na wewe ujumbe umekufikishia kwamba nyama ya nguruwe ni haramu kwa mujibu wa Qur'an, lakini kwa mujibu wa Torati na kwa mujibu wa Injili, ama kwa mujibu wa ganda lililohifadhi vitabu vitatu vitakatifu viitwavyo Biblia, yani Torati, Zaburi na Injili, kwamba Qur'an na Biblia vyote hivyo vimepiga marufuku ulaji wa nguruwe. Katika sura ya 87 aya ya 18 na 19, Mwenyezi Mungu anasema hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Yaani haya ambayo leo tumeyasoma ndani ya Qur'ani, Mungu anasema sio Qur'ani tu iliyoharamisha hii nguruwe, la hasha, bali hata vitabu vilivyotangulia viliharamisha haya. Vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo, kwa maana kwamba Musa, Daudi, Yesu na manabii wengine akina Isaya, akina Daniel, akina Mika, akina Yoshua, ili mradi vitabu kina Daudi, akina Suleiman, ili mradi vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote vilibainisha juu ya uharamu wa nyama itwayo nguruwe. Watukufu ndugu zangu, baada ya kuyaona haya ambayo leo tuliyoyaona, hebu tusome katika Walawi 11:7. Hili ni andiko maarufu sana katika kitabu cha Walawi. Walawi ni kitabu cha tatu cha Musa. Kitabu cha Walawi sura ya 11 aya ya 7. Kitabu cha Walawi 11:7, katika vitabu miongoni mwa vitabu alivyopewa mtume wa Mungu aitwaye Nabii Musa. Kitabu cha Walawi nasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yake wala msiguse mizoga yake, yeye ni najisi kwenu. Wote tunafahamu neno najisi. Ukienda kwenye maneno magumu, neno najisi linakuashiria kwamba ni kitu kichafu. Kwa hiyo kitu chochote kilicho kichafu hakifai kuliwa. Kitu chochote kilicho kichafu hakifai kuliwa na mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mwanadamu anakula kitu kichafu, ujue huyu labda akili zake kidogo zimeharibika. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Musa cha Torati, ambacho ni amri, sheria na hukumu. Ukisikia Torati maana yake ni amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye zama za Musa akijifunua kwa jina la Yehova. Kwa hiyo 11:7 kama nilivyosoma ama kwa kunukuu, lakini imeandikwa na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, Hao ni najisi kwenu. Hii ni Lawi 11:7, ndugu zangu, Lawi 11:7. Lakini kadhalika tukiingia katika Kumbukumbu 14:8, ni Torati hiyo hiyo ya Nabii Musa, na ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia ambacho wengi wenu mnakitumia, na hiki ndicho kitabu kikubwa katika miongoni mwa vitabu vikubwa walivyopewa wana wa Israeli. Ukisoma katika 12:7 Isaya, amini Hesabu, utaona hizi habari. Na ndio maana hata Bwana Yesu katika 5:17 Mathayo anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati wala manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Maana yake hata yote yatimie, kwa maana mpaka siku ya Kiyama Torati haitaondoka mafundisho yake, haitaondoka maelekezo yake, haitaondoka katika wana wa Israeli katika kuifuata na kuitii. Na ndio maana hata Yesu kila alichokuwa akiulizwa alikuwa akirejea katika Torati. Kwa mfano, walimuuliza katika 12:28 Marko, aliulizwa juu ya Mungu akasema, sikia e Israeli, unaona bwana, Mungu wetu ni Mungu mmoja. Hii ni amri aliyopewa Nabii Musa. Hii ni amri aliyopewa Nabii Musa ambayo Yesu aliendelea nayo kuitangaza, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maneno hayo yanapata katika Kutoka 20:1. Yesu kaja kuyanukuu na akayaingiza kwenye Injili, ili mradi yako mambo mengi sana ambayo Yesu alikuwa akirejea kwenye Torati. Kwa hiyo vile vile kwenye kitabu cha Kumbukumbu ambacho ni kitabu cha tano katika vitabu vitano alivyopewa Nabii Musa viitwavyo Torati, Kumbukumbu 14:8, vile vile Nabii Musa kwa yale aliyofunuliwa na Mungu anakazia juu ya uharamu wa mnyama aitwaye nguruwe. Anasema, na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hacheui huyu nguruwe, huyu ni najisi kwenu. Wanaambiwa wana wa Israeli hapa, kwa sababu Torati ililetwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kama ukisoma Malaki 4:4, ililetwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wanaambiwa wana wa Israeli, hii ni kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguruwe kaharamishwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala msiguse mizoga yao. Leo ndugu zangu, tunajaribu kumbadilisha huyu nyama, huyu nguruwe kwa maneno ya AKA kama wanavyoita vijana, mara sijui white pepper, mara sijui mbuzi Katoliki, mara sijui kitimoto. Sasa imagine we kitimoto, kitimoto kitimoto, wewe ile neno lenyewe kitimoto, alafu wewe unakula, yani unakula moto, yani unajua kabisa mimi nakula moto, alafu naendelea kula. Jamani, tumuogope Mungu. Hawa wanyama amewaumba Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe kwa kujua madhara yake, kwa kujua madhara yake, na ndio maana akatutahadharisha kwamba hawa tule na hawa tusile. Tena bahati nzuri hivi vitu Mungu katuwekea mipaka, tumbia vitu vingi. Kwa mfano matunda, Mungu katuletea matunda kwa msimu. Msimu wa maembe ni special kwa ajili ya maembe, msimu wa machungwa ni special kwa ajili ya machungwa. Kwa hiyo vivyo hivyo ndivyo alivyotumbia katika wanyama, katika ndege, katika matunda. Yapo matunda ambayo kwetu kila ni sumu, na zipo mboga ambazo haziliwi kwa mwanadamu, haziliwi, ni special kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo tusilazimishe tukala tu kwa sababu ya kufurahisha nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nguruwe kwa mujibu wa Torati kama tulivyosikia ni haramu. Lakini kadhalika Nabii Isaya ni mwendelezo wa Biblia, na nimepunguza kutoa aya nyingi ndani ya Qur'ani na nimekazia nitoe aya nyingi ndani ya Biblia kwa sababu wafuasi wengi, ukiondoa ndugu zetu Wale wanaosali siku ya Jumamosi waitwao Waadventista wa Sabato, hawa ndio ambao wameifuata at least Biblia asilimia naweza kusema kama 60 hivi. Kwa sababu wenyewe hawali nyama ya nguruwe, hawali kabisa nyama ya nguruwe kabisa kabisa kabisa. Wasabato wanaosali siku ya Jumamosi hawali kabisa nyama ya nguruwe, lakini majority ya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanakula na kuishabikia nguruwe. Bahati mbaya sana ni kwa sababu vile vile asilimia kubwa ya hawa ndugu zetu si wafuasi wazuri wasomaji wa Biblia. Kama angekuwa ni wasomaji wazuri wa Biblia, mimi naamini wasingekuwa ni wenye kushabikia nyama ya nguruwe, kwa sababu aya ziko nyingi zilizopiga marufuku ulaji wa nguruwe. Mathalan, sura ya 66 ya kitabu kiitwacho kitabu cha Nabii Isaya. Huyu Nabii Isaya ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu ambao wamemzungumza vizuri sana Mwenyezi Mungu kwa sifa zake sana kabisa. Ni mmoja katika manabii ambao sisi kama Waislamu tunamkubali sana huu Nabii Isaya kwa maandiko yake, namna alivyoweza kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Sasa Nabii Isaya katika Isaya 66 aya 17, hebu tuisikilize ndugu zangu aya hii kwa kweli, kwa wewe utakayebahatika kufuatilia TV hii ya Mtoro Online TV, nadhani hautarudia tena kuila nyama ya nguruwe. Labda Mwenyezi Mungu awe amepiga kitu katika moyo wako wa kutokusikia wala kutekeleza yale ambayo Mungu ameyafunua. Katika Isaya anasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe. Sikiliza vizuri, wa kila nyama ya nguruwe. Narudia tena, wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana Mungu. Tena kwa capital letter, imemalizia kwa capital letter. Maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Mwenyezi Mungu ambaye yeye sifa yake ni mlishaji, na yeye ndiye mtoaji wa uhai, na yeye ndiye anayehuisha. Yaani baada ya kuwa amekujalia kukupa uhai, kisha akakufisha, kisha sifa yake anahuisha, kwa maana yeye ndiye atakayeweza kutufufua. Inshallah aya hii nimalizie, japo nitaka kutoa sura ya 5 ya 60. Kwa nini Mungu amepiga marufuku ulaji wa nguruwe? Kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 ya 60, Mwenyezi Mungu anasema walilaaniwa baadhi ya wana wa Israeli kwa sababu ya kutoshikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Hivyo akawafanya wengine kuwa nguruwe na wengine akawafanya kuwa nyani. Na ndio maana baadhi ya wanahistoria wanasema chanzo cha binadamu alikuwa ni nyani, kitu ambacho si kweli. Chanzo cha binadamu yeye katokana na udongo, akamuumba Adam, na kutokana na Adam na mama yetu Hawa ndio tukapatikana wanadamu. Hizo ndio chanzo. Lakini baadhi ya wanadamu katika wana wa Israeli kwa kutoshikamana na Torati ya Nabii Musa, Mungu akawafanya wengine kuwa nguruwe. Kwa hiyo wewe unayekula nguruwe ni kuonye, yawezekana ukaona kula babu yako wa zamani au shangazi yako wa zamani, maana asili yake huyu nguruwe yasemekana alikuwa ni mwanadamu, akushikamana na amri za Mungu, Mungu akawa amemlani na kumfanya kuwa nguruwe na kumfanya kuwa nyani. Mwenyezi Mungu awaongoze kuiendea yaliyo ya haki, na Mwenyezi Mungu akukingeni na kuyafata maamrisho ya shetani, kwa sababu lengo la shetani ni kutaka kutupoteza sisi wanadamu, kwa kuwa yeye amelaaniwa na Mwenyezi Mungu na ahadi yake ni kuingia moto wa Jahannam. Na hivyo ahadi aliyochukua huyo Ibilisi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kwa kuwa nimelaaniwa kwa sababu ya kutokumsujudia Adam, sitaingia peke yangu, bali katika kizazi chake Adam nitawapoteza wale ambao nitafanikiwa kuwapoteza. Na Mungu akamwambia, utakaowapata hao watakuwa kwako, lakini watakaonifuata mimi Allah hutaweza kuwapata abadan katu. Inshallah khair. Nimalizie kwa kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana, na kwa kweli nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wale ambao mtakuwa mmelisikia na kulitii hili neno, Kuanzia leo, baada ya kuwa umesikia, uachane na kula nyama ya nguruwe, kwa sababu utaendelea kumwasi Mungu, na mwenye kumwasi Mungu mafikio yake mbele ya Mungu siku ya kesho, ambayo kwa kweli haiko mbali. Uhai huu ni wa Mungu, haiko mbali ndugu yangu, utakuwa ni mwenye kujuta, ni mwenye kujuta. Inshallah khair. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.